Ukiacha wale waliovimba mashavu bila sababu, wache wavimbe na mashavu yao, lakini hapa 2025 Oktoba ikifika mapema saa 6 mchana, Dr. Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar, atasubiri kuapishwa kwa utaratibu wa taifa uliowekwa ili tuendelee kutafuta maendeleo katika taifa letu. Alitangulia kusema mwenyekiti wa tawi jimbo la Kojani toka 95 mpaka mwaka 2020 hamjawahi kupata mbunge na mwakilishi. Hao mliowapata mwanzo wote hao toka 95 mpaka 2020 walikuwa wanakaa Pemba, eh? Walikuwa wanakaa Pemba, wanasimamia maslahi ya watu wa Pemba, wanawasemea kwenye vikao vya kutunga sheria na bajeti. Hawafanyi. Walichokuwa wanafanya ni manufaa ya wao wao na viongozi wao. Ndugu yetu Chande ana miaka 4 na miezi kidogo, aliyoyafanya hamjayaona? Sasa Chande yuko peke yake, mkimpa na mwakilishi, eh? Chande yuko peke yake, mkimpa na mwakilishi mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo mambo anayofanya Chande chama kimeyaona, na Chande chama kitamlinda, chama kitamlinda, labda litokee la Mwenyezi Mungu, lakini kwa kazi kubwa aliyoifanya katika jimbo la Kojani lazima maua yake tutampa 2025, na lazima tumtafutie mwenza wake. Hatuna sababu kwa maendeleo aliyofanya jimbo la Kojani kupitia Dr. Hussein Mwinyi na Chande, hatuna sababu ya mwakilishi 2025 asitokane na Chama cha Mapinduzi. Lakini kubwa ni mashirikiano, kubwa na CCM kuwa wamoja, kubwa na CCM kupendana. Tuache tabia ya kufitiniana, tuache tabia ya kuzodoana, na tuache tabia ya kuwasema viongozi wetu kwenye hadhara za watu. Hata mwenyekiti wa maskani akikosea, maskani ipo, kamati ya uongozi ipo, mwiteni mkae naye, lakini msikae mkamsema pembeni. Ni jambo la kugawa umoja wetu na kudhoofisha nguvu. Katibu wa jimbo Mutiki, umemwona na kukabidhi rasmi Mutiki. Fanya naye kazi kwa ukaribu sana. Kwa lolote la ziada mimi nipo, nishirikishe tuweze kulitatua pamoja. Amefanya kazi kubwa ya kukipigania chama chetu. Historia mpaka 2020 Bandamaji hakuna mwana CCM, kweli si kweli? Kama wapo watoshi wa kutafuta, hawezi akasema hadharani. Eh? Share. Eh? Kweli si kweli? Alikuwa hakuna mwanachama wa CCM anaweza kujitokeza hadharani. Leo ndugu zangu, niwathibitishie na kuhakikishia, tembeeni kifua mbele. Nchi yenu inajua na kiongozi mkuu Dr. Hussein Mwinyi anajua uwepo wenu. Endeleeni kumwombea dua, endeleeni kushawishi zaidi waliobaki huko warudi Chama cha Mapinduzi. Kurudi Chama cha Mapinduzi, ukiingia leo naosha kwa mwanachama sawa na mwanachama miaka 15 nyuma. Kwa hiyo mjitambue nyinyi ni wanachama wa CCM, mna haki zote kwa mujibu wa katiba ya chama chetu. Fanyeni kazi zenu, endeleeni kuhamasisha chama ndani ya umma ili Bandamaji ile tupate Bandamaji mpya sasa inayong'ara rangi ya kijani na kuachana kabisa na ile rangi ya zambarau, rangi iliyokuwa haileti tija, haina mwangaza, lakini haina matumaini kwa Wazanzibari na Watanzania. Tujitahidi kadri ya uwezo wetu kuendelea kuwa wamoja, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda vizuri 2025 Na mazingira ya Bandamaji yatabadilika zaidi. Sasa nisiseme peke yangu, nataka kutoa nafasi tano niwasikilize juu ya changamoto ziliyopo Bandamaji.